From my perspective, love is all about being concerning about other person and kujali on mtu mwingine ambaye sio wewe. Ukiona unajali sana, that's love. Na ukiwa unamjali mtu, utakuwa unataka mambo mazuri yampate na mambo mabaya yamkwepe. So love is about concerning, I mean caring. Yeah, that's my own definition. Yeah, ukiwa hauna upendo unaweza usijali, lakini ukiona tu you care, unajali, unafikiria, that's love. That's my own definition of love. And let's get na this community, kwangu mimi naona kama upendo upo, kwa sababu ukiwa kuna upendo mtu anapata chance ya kuwa yeye kama yeye, hana haja ya kujificha, kwa sababu anaona yupo sehemu ambayo watu wameshamkubali kwa namna yeye ambavyo yupo. So NETGET is a good community ambayo inamfanya mtu kujikubali jinsi alivyo na kuona kwamba kwa namna yote ambayo yuko anastahili kuwa na upendo na watu wanamkubali kwa namna hiyo. Na ukikutana na watu ambao wanaweza kukuelewa kwa namna moja au nyingine kwa jinsi wewe ulivyo, upendo juu yao unaongezeka kwa sababu hauna nguvu za ziada ili kuonyesha wewe ulivyo, ila wamekuchukua kwa namna ambayo wewe mwenyewe upo. So NETGET, we receive love. We receive love and we give love. Yeah.
Who deserves to get love?
Everyone, apart from the community, kwa wanaosema na pia ambao hawajai kusema, everyone yupo kwenye hii dunia na deserve love, anatakiwa receive na anatakiwa atoe love because it's one of the psychological needs. Yeah.
How does love help cure the mental health?
Yeah, or tukiwa tunaongelea kama kwenye mental health, in my own perspective and in my own experience, shida nyingi zinazoanza kwenye mental health kwa sababu kama issue ya wasiwasi au low self esteem, si ndio? Au tuongelee issue kama ya kujiona like haustahili tena kuwa katika nafasi hiyo. I think love inaweza ikawa medicine. How? When someone loves you, hiyo ni reason ya kwanza hiyo kubaki. Kwa hata zile suicidal thoughts. Ukitaka kujua utafikiria kwamba what about this person, kwa sababu umeshaona upendo wake juu yako. And also in love inasaidia mtu kuexpress. Hauwezi ukajiexpress kwa mtu ambaye anaonyesha hate. So sometimes when you love someone, you want that someone to know how you feel kwa muda huo. And by doing so, expressing how you feel, you get a relief. Some thoughts ambazo zingeweza kuwepo kwa sababu wewe hujataka kushirikisha watu wengine, zinaweza zikapungua only by sharing your experience with your loved ones. Yeah, and also love in general, tukiangalia kwa upande wa kidini na tukijaribu kuirelate na mental health. I'm Christian, kwa naomba nirefer tu kwa mafundisho yangu mwenyewe. Alhamisi Kuu Yesu alisema, na amri mpya nawapa, mpendane kama mimi nilivyowapenda mimi. Unaona? Na akasema yani you don't have to stress much ukataka kushika hizo 10 commandment, lakini if ukiwa na upendo hautafanya vitu vingine vyote. Unaona? So in love tunajenga. In love tunajenga, that's all. Kwenye upendo hamna kitu kinaweza kikaharibika. So na kama Kristo ukimpenda mtu kwanza, na wewe mwenyewe uzito unapungua. Hawezi na upande wa mental health sometimes unaweza ukafanya matukio, kwa mfano nikaua, nikamuua mtu. That's out of love. And when you try to kutaka kumuua mtu mwingine, mimi nitatembea na guilty kwa sababu sijafanya kitu kwa upendo. Lakini what if tukiturn other way round? Kwa upendo unamsave mtu alikuwa anataka kujihang, umemshika. You'll feel good like you have purpose on someone else's life. Kwa hiyo itakujenga zaidi, hata kuwasaidia. Kama kulikuwa kuna watu wawili wanaweza wakaona watu wenye shida ya mental health, tukaongezeka watu wawili wengine wenye upendo tu, tunaweza tukasaidia kusolve tatizo la mental health. That's what I'm feeling.